Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki limeiomba serikali kuangalia upya uwepo wa baadhi ya taasisi za dini zilizopo nchini ili kujiridhisha na makanisa kutokana na kuibuka wahubiri na nyumba za ibada ambazo mafundisho yao yanakwenda kinyume na mafunzo ya Yesu. Hayo yameelezwa na Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Mchungaji Dr. Msafiri Joseph Mbilu wakati wa kufungua mkutano mkuu wa nne baada ya miaka 25 ya Injili wilayani Lushoto mkoani Tanga, na kusema kuwa wapo wananchi kwa kukosa uelewa wanakutana na watu wanaojiita manabii na mitume, lakini wanayofanya ni mateso kwa waumini hao.
Tuiombe serikali yetu sasa ifikie mahali pa kutokunyamazia mambo haya ya vikundi vinavyojiibua ibua tu bila utaratibu vizuri, maana watu wanateseka, watu wanateswa, lakini naona serikali kidogo haijasema neno hapo, hasa katika upande wa mafundisho haya potofu. Tumeendelea kuvumilia mafundisho mbalimbali, mafundisho ya uongo ya watu waliojiinua, wengine wakijiita manabii.
Aidha, askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Mwanga Mchungaji Chediel Sendalo amewataka wazazi kuwa karibu na watoto wao kwa kusimamia malezi yao na kuacha tabia ya kuwategemea wadada wa kazi jukumu la kuwalea watoto.
Tunasisitiza sana kwamba jamii iendelee kuwatunza watoto wetu, kuwafundisha kuyashika maadili yetu ya Kiafrika. Wazazi wawe karibu na watoto sana. Tunafahamu kwamba wazazi wengi sasa wamekuwa na shughuli nyingi na hivyo wamewapeleka watoto katika shule za boarding toka wakiwa wadogo sana, na hivi jambo hili serikali imeliangalia, imetoa waraka, lakini sisi tunalosisitiza basi hata kama mtoto amekwenda boarding, sio mdogo tu, hata mkubwa, anaporudi nyumbani wazazi kuwa karibu naye.
Hata hivyo, askofu wa KKKT Dayosisi ya Morogoro Mchungaji Jacobo Mameo amesema ni vizuri watoto wapewe zaidi mafundisho ya dini katika mazingira yao, lakini pia wazazi kufuatilia vipindi vya televisheni wanavyoangalia watoto, kwani baadhi ya vipindi vinachangia mmomonyoko wa maadili kwenye jamii.
Mpaka nikiona mimi sana naona mimi na watoto wa kiume na watoto wa kike. Sasa hivi nimeshakuwa na wasiwasi nikiona wakitembea, ngumu kweli. Nina mtoto wa kike yuko hapo Mazinde juu anamaliza kidato cha sita, ana marafiki zake, lakini nafika mahali nasema hivi kweli ni marafiki tu au wamekwenda huko kunako kwenda watu?
Mkutano mkuu huo unaongozwa na neno kuu lisemalo mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kutoka hapa ukumbi wa Benjamin William Mkapa uliofanyika mkutano huo, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.